Moja ya eneo la msingi kabisa katika kushughulikia matukio au masuala ya jinai baada ya kukamata watuhumiwa katika mashauri ambayo yanafunguliwa Jeshi la Polisi ni jukumu la kupeleleza mashauri haya ya kijinai yakiitwa criminal investigation. Jukumu hili la msingi ambalo Jeshi la Polisi lina dhima hii ya kuhakikisha kwamba baada ya tukio kuripotiwa au kutokea, upelelezi yakini unafanyika ili kupata ushahidi ambao unaambatana na tukio zima hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa taarifa hizi kwa kuipeleka kwenye mamlaka zingine kwa ajili ya kuitolea uamuzi. Sasa katika jukumu hili adhimu, Jeshi la Polisi lina mdau ambao anashirikiana na jeshi hili baada ya jukumu la upelelezi. Nikiongelea mdau huyu si mwingine bali ni Ofisi ya Mashtaka ya Taifa. Ofisi hii ina jukumu kubwa kabisa la kupitia upelelezi wote ambao umekusanywa kwenye shauri ambalo limefunguliwa kwenye vituo vyetu vya polisi na kufanyia upelelezi, kuona kwamba aidha vigezo vya kosa hilo vimekidhi, lakini ukusanyaji wa ushahidi umefanyika kwa mujibu wa taratibu zilizoelekezwa. Ofisi ya Mashtaka baada ya kuhakikisha kwamba upelelezi umefanyika, inaweza kugundua kwamba upelelezi umefanyika kwa asilimia ambazo zinakidhi kupeleka mtuhumiwa watuhumiwa mahakamani kwa ajili ya kulisikiliza shauri hili na kuelekeza mashauri haya yapelekwe mahakamani. Lakini inawezekana kabisa kwenye kupitia ukusanyaji wa upelelezi huu ushahidi ukaonekana kuna maeneo ambayo yanatakiwa marekebisho au nyongeza, basi tunashirikiana, mawasiliano yanafanyika kati ya Ofisi ya Mashtaka Taifa na Jeshi la Polisi kupitia kitengo hichi cha upelelezi ili kukamilisha mapungufu hayo na kisha kuyarudisha tena Ofisi ya Mashtaka kwa kupitia kuona ukamilifu wake, na hatua nyingine inafuata ambayo ni kuhakikisha kwamba shauri hili linafikishwa au mashauri haya yanafikishwa mahakamani. Binafsi ni washukuru sana Ofisi ya Mashtaka Taifa Kagera, na hapo awali nilisema ni wadau kwa maana kwamba wanasaidia au tunashirikiana kwa kiasi kikubwa sana katika kuhakikisha kwamba mashauri haya yanashughulikiwa ndani ya muda. Lakini ikitokea kwamba kuna changamoto za kiupelelezi ambazo inawezekana kwa namna moja nyingine zinaweza kusababisha upelelezi huu ukachukua muda, kuna kushauriana, na ushauri huu ni wa kitaalamu kwa maana wa kisheria, ili kuhakikisha kwamba upelelezi unafanyika, kwa maana ushahidi unachukuliwa, ni nani anatakiwa kutoa ushahidi, ushahidi gani ukusanye, kama ni ushahidi wa vielelezo, ili kukamilisha hiyo, kwa maana ya kwamba mapungufu yote ambayo yanaweza kujitokeza kwa namna ya mapungufu ya kibinadamu, lakini wakati Jeshi la Polisi linafanya upelelezi, basi ofisi ya mashtaka inayoona mapema na kuyarejesha kwetu kwa ajili ya kuyafanyia marekebisho ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha vizuri upelelezi, hatimaye haki inatendeka. Kwa tunashirikiana nao kwa kiasi kikubwa sana, na hili limesababisha mpaka sasa hatuna kesi ambazo zina muda mrefu kwenye madawati ya upelelezi. Nyingi ziko kwenye ofisi hii na wao wanafanyia haraka mashtaka haya, majalada haya na kuturudishia kwa hatua zingine kama nilivyosema hapo awali. Matukio tunayopokea ni kesi zote. Nyingi ambazo zinatusumbua sasa hivi ni yale mashauri ambayo yako dhidi ya binadamu, kwa maana ya makosa kama ya mauaji, kujeruhi, tunayapokea sana. Makosa mengine tunayopokea ni dhidi ya mali, kuwania mali. Ingawaje kwa sasa kwa kweli takwimu zinaonekana kama makosa hasa ya unyang'anyi, hasa ule unyang'anyi wa kutumia silaha yameshuka sana, almost ni zero. Makosa ni madogodogo ya uporaji mdogo mdogo, kuwania mali, wizi. Makosa ya kuvunja nayo yamepungua sana, lakini makosa tunaendelea kuyapokea ni madogo, na tunaendelea kwa kweli kuyadhibiti haya kwa njia mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa umma.
Lakini kufanya doria maeneo ambapo taarifa hizi zinatuelekeza kwamba makosa haya yanatokea. Lakini pia uelimishaji wa jamii, public engagement tunaifanya kuhakikisha kwamba tunawaelesha wananchi makosa ya jinai yana madhara gani kwenye maendeleo ya mtu binafsi, familia, lakini kwa taifa kwa ujumla. Tunashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wananchi, lakini watendaji wa serikali za mitaa, wenye viti, watendaji wenyewe, wote tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba wote tunaenda kwenye jukumu hili adhimu la kuhakikisha kwamba Kagera yetu inakuwa na amani na tunapunguza kwa kadri ambayo tunaweza makosa haya ya jinai, kwa sababu haya yanapokuwa hayapo, mkoa wa Kagera unakuwa na amani. Utakapokuwa na amani, basi shughuli mbalimbali za maendeleo basi zinapata nafasi ya kuendelea bila tatizo yote. Jeshi la polisi lina nafasi ya kushughulikia makosa ya jinai kwenye mkoa wa Kagera, lakini kwa mujibu wa kanuni zetu zinaelekeza kwamba jeshi la polisi pekee hatutaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kudhibiti makosa ya jinai. Inatuelekeza pia ushirikishwaji wa jamii tuliokuwa nayo kwa ngazi yote ni dawa na mwarobaini kwenye kuhakikisha kwamba tunadhibiti makosa au matukio ya jinai. Kwa hiyo wito wangu na rai kwa wana Kagera, jeshi la polisi ni letu, maofisa wote walioko jeshi la polisi ni vijana wenu. Wito wetu kwenu ni kutoa ushirikiano wa taarifa zozote zile ambazo unaona tupeleke jeshi la polisi, tutafanyia mchakato wa kuzichakata. Zile ambazo zinaangukia moja kwa moja kwa jinai basi tutazishughulikia kwa haraka sana, lakini zile ambazo zinaangukia kwenye utaratibu mwingine basi tutaelekeza ziende kwenye mamlaka husika kwa ajili ya kuzishughulikia. Ushiriki wao kwa jeshi la polisi ndio mafanikio ya amani.